Karibu tena katika channel hii ya FEABOY. Katika video hii tutakwenda kuangazia tangazo hili la kuitwa kazini leo tarehe 18 mwezi wa 7 2025. Hai ni kwa ajili ya wale waliofanya usaili kati ya tarehe 2 mwezi wa 9 2024 na tarehe 28 mwezi wa 6 2025. Wasailiwa wote hao waliofaulu wanatakiwa kuingia katika akaunti zao za ajira portal. Nenda sehemu ya my application, then pakua au download barua yako ya kuitwa kazini, na hakikisha unaweza kwenda na barua hiyo katika kituo chako cha kazi ulichopangiwa. Lakini pia zingatia kwenda na original certificate, yani vyeti vyako halisi kuanzia cheti cha kidato cha 4 na kuendelea, kabla ya kupewa barua halisi au barua rasmi ya ajira. Na haya ni majina ya wale ambao wameweza kuitwa kazini na kupangiwa vituo vya kazi katika kada mbalimbali. Okay. Hapo utaweza kuona kuna mamlaka ya ajira, alafu kuna kada, alafu kuna majina ya wale ambao wameweza kuitwa kazini. Sasa mimi sintaweza kusoma majina haya, sintasoma majina haya, ila ninachokuambia kwa wewe ambao umeweza kuchaguliwa au umeweza kupata nafasi hii, hakikisha unaripoti kwa wakati kama ilivyoonyeshwa katika barua yako ya kupangiwa kituo chako cha kazi. Lakini pia hakikisha unajifunza nafasi hiyo ambayo umeweza kupangiwa. Uliza wale ambao tayari wameshaajiriwa wapo katika nafasi hiyo, watakupa experience. Lakini pia jiulize na tafuta mazingira ya sehemu ambayo umeweza kupangiwa kituo, uweze kujifunza mapema kabla ya kuweza kuripoti, uweze kujua hali ya hewa, uweze kujua eneo hilo liko vipi, ili uweze kukabiliana na changamoto ambazo zipo katika eneo husika ulilopangiwa. Lakini hongera sana kwa wote ambao wameweza kupangiwa nafasi hizi za kazi. Nafasi hizi zimeenda kwa walimu, kilimo, pamoja na afya, lakini pia na taasisi zingine za serikali. Sasa kwa wewe ambao ulifanya usaili na hukuweza kuchaguliwa au hukuweza kuona jina lako katika PDF hii, usikate tamaa. Huu ni mwanzo tu, usikate tamaa. Hakikisha unarudi unakagua mahali ambapo umeweza kukosea na jiandae kwa nafasi zingine zinapotoka. Nafasi zinatoka kila siku kama jinsi ambavyo katibu wa sekretarieti wa ajira amesema hapo. Kwa wewe uliyekosa usikate tamaa, omba tena nafasi zitakapopatikana. Sasa jambo la muhimu la kuzingatia ni CV pamoja na barua, lakini pia zingatia usaili, wapi ulipokosea jirekebishe. Then unachotakiwa kufanya ni kujipanga upya kwa nafasi zingine zitakapotoka. Sasa ili kuweza kuipata PDF hii na kuisoma vizuri, unachotakiwa kufanya ni kuweza kuingia katika group letu la WhatsApp. Link nimekuwekea katika sehemu ya description, jiunge na group hilo. PDF hii tayari ipo katika group, lakini pia follow channel yetu ya WhatsApp ili kuweza kupata update zote kuhusu ajira. Na kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale tunapoposti video mpya kila siku kuhusu ajira, elimu pamoja na mafunzo mengine mbalimbali. Asanteni na karibuni.